Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. فعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، رواه البخاري. أيها الأحبة، kwenye hadith niliyoisoma kutoka kwa Uthman ibn Affan asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye ataisoma na kujifunza Qur'an, wa 'allamahu, kisha na yeye akawa ni mwenye kufunza. Ni faida gani twapata kwenye hii hadith fupi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni kitu gani twaweza kufaidika nayo kwenye haya maneno madogo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Faida ninayopenda tutoke nao kwenye siku hii na kikao chetu hiki, kwamba kwenye hii hadith Mtume anaeleza khairia na hadia bora binadamu anaweza au anaweza kumpatia mtoto wake. Khairia, khairi bora na hadia nzuri unayoweza kumpatia mtoto wako ni taalimu alquran. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Mzazi ambaye unataka kumpatia mtoto wako khairi mzuri na kubwa, mpatie Qur'an. Mzazi ambaye unataka kumpatia mtoto wako zawadi bora na zawadi mzuri, wallahi hakuna zawadi kama zawadi ya Al-Qur'an Al-Karim. Qur'ani ndiyo zawadi bora, kwa sababu Qur'ani ni nuru. Unapompatia mtoto wako zawadi ya Qur'an, bimaana utakuwa umempatia nuru ya kwenye hii dunia na nuru mbele ya Allahu Azza wa Jal. Ukimpatia mtoto wako Qur'an, utakuwa umempatia rifa, kuinuliwa daraja na manzila kwenye hii dunia na mbele ya Allahu Azza wa Jal. Kumsomesha mtoto wako Qur'an inakuwa ni sababu ya kupata shafaa siku ya Kiyama. Iko zawadi bora kama hii? Hakuna. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum, mbora wenu. Twafaa sisi wazazi kukimbilia katika hii khairia. Tunaenda mbio kutafutia watoto wetu mali, naam, ni kitu mzuri, lakini mali hupotea. Leo uko na mali, kesho unaweza kuwa hauna. Amma alquran inabakia kwenye moyo wa mtoto wako. Fa ewe mzazi ambaye unampendelea maisha mazuri mtoto wako, unataka kufaulu kwa mtoto wako, usitafute mambo mingi, mpatie mtoto wako Qur'an, na kwa Qur'an atafaulu kwenye hii dunia na kesho akhira. Ndugu zetu wa Markaz Al-Munawwar Kileleshwa, jazahumullahu khairan, wamekuja kutusaidia sisi wazazi katika kuwafikishia au kuwafikisha watoto wetu katika khairia na kupata hii hadia bora tunaweza kupatia watoto wetu. Ndugu zetu wa Markaz Al-Munawwar wamekuja kutusaidia wazazi ili watoto wetu waweze kusoma Qur'ani kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa anasoma na namna alivyofunza masahaba. Kuna udharura wa watoto wetu kufunzwa Al-Quran Al-Karim katika kuisoma, katika kuihifadhi, katika kufunzwa maana ya Quran. Na walillahi alhamd, katika madrasa yetu hii zote hizi tatu ziko hapa, na kuna ya ziada ambayo labda watu wanakimbilia kupeleka watoto wao shule, lakini walillahi alhamd wameweza kutuletea hapa, nayo ni entertainment. Nimeona kuna entertainment katika madrasa. Utasikia mzazi anakwambia anapeleka shule mtoto wangu kwa sababu anapata enjoyment zaidi, anapata kucheza, anapata kufurahi. Lakini walillahi alhamd, ndugu zetu wa Markaz Al-Munawwar wameweza kutuletea entertainment kwa watoto wetu. Bimaana kuna time ya kusoma na kuna time ya watoto kucheza. Fa mtoto wako kwenye hii markazi yetu anapata zote, anapata elimu na anapata vile vile enjoyment. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi ahdaf tulizoziweka kwenye markazi yetu hii, Markaz Al-Munawwar Kileleshwa, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hizi ahdaf zote tulizoziweka Allah atufikishie katika kufikia. Ila huna, subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.